Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Tumekuja hapa rasmi kuwaunga mkono wenzetu wa FEMATA. Wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwenye TET bila wenyewe kujua. Kwa sababu kila unapoenda kugusa unakuta wapo. Kila ukigusa wapo. Tukasema hapana, twende pale tukakae nao, tuwape elimu na wenyewe watusaidie kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo. Kwa sababu sasa hivi TET imekuja na mfumo maalum, inataka ionyeshe wachimbaji wadogo wanachokitoa serikalini, kwa sababu wamekuwa wakilipa CSR, wakilipa local content katika mfumo ambao inawezekana serikali haijui. Kwa sababu wanaenda pale watu wanawachangisha, wanajenga madarasa, wanafanya nini. Tunataka sasa tuwatambue kwamba alichokifanya serikali unakijua. Tunaweka ulinganishi ili serikali sasa hawezi kwenda moja kwa moja kule chini na yeye kuzipata. Kwa hiyo tunakuja na huo mfumo ambao kila akilipa basi serikali iwe inajua. Na mfumo huo unaandaliwa sasa hivi na wizara, ambao sasa hivi hata akizalisha kule chini atakuwa anatumia kama message. Anajitambulisha mimi ni fulani na gramu 2, akiweka tu jina linasoma kule. Kwa hiyo hata madini akienda nayo akiulizwa wewe ni fulani atasema nani. Hiyo ndio kazi ya TET, kuweka uwazi na uwajibikaji kwenye sekta ya madini. TET kwa Kiswahili ni taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia, na ni mwanachama wa institution ya masuala ya uwazi na uwajibikaji ambayo makao makuu yake yako Norway. TET ilianzishwa mwaka 2008, lakini mwaka 2017 ikafanywa mabadiliko ya sheria iwe kama taasisi. Mwanzoni ilikuwa iko chini ya Wizara ya Madini kama kitengo, lakini kwa sasa ni taasisi. Na kazi kubwa ya TET ni kutoa ulinganishi wa taarifa. Kama mnavyoona CAG anafanya kazi au wakaguzi, lakini sio wakaguzi per se. Kazi yake ni kutaka kujua uzalishaji unaofanywa na wachimbaji wakubwa, wakati na wadogo. Inachukua taarifa zao za CSR, local content, ajira, masuala ya mazingira, masuala ya elimu. Inafanya ulinganishi. Je, kilichofanywa na hizo taasisi serikali inakitambua, na kama inakitambua imewajibika kiasi gani? Kwa hiyo tukiona kuna tatizo tunawataarifu serikali. Malipo yote ambayo yamefanywa na zile taasisi tunachukua kutoka kwa zile taasisi za binafsi au makampuni, tunaenda tena kuchukua na serikalini, tunafanya ulinganishi. Je, na zimetumikaje kule zilikoenda? Baada ya kuzikusanya zile taarifa tunazitoa kwa wananchi, kwa sababu sheria ya nchi au katiba inataka wananchi wapewe taarifa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna kitengo ambacho kinatoa hizo taarifa moja kwa moja. CAG anatupa tu taarifa labda za mapato na nini, lakini kwenye tasnia yetu ya madini, mafuta na gesi asilia, taasisi hii ndio kazi yake kubwa. Kila baada ya mwaka mmoja, kwenye mwezi Juni inatoa taarifa hizo. Sasa hivi tuna taarifa ya 12, mwaka huu tunategemea tutoe taarifa ya 13 mwezi Juni. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wajitoe kwa ajili ya kutoa zile taarifa.
Nizungumzie TET vizuri, na kwanza niwapongeze TET, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Kunguru, alikuwa hasa kwenye uchimbaji wetu wa madini kama aliamua kwenye maeneo mengi, kwa kweli amefanya vizuri sana. Lakini kwa nini naona kwamba kuna haja ya wachimbaji wadogo kujua maana halisi ya TET? Kwa nini naona kwamba TET lazima awe ni mdau mkubwa? Ndugu zangu wachimbaji mlioko hapa na Tanzania kwa ujumla, tatizo tulilonalo sisi wachimbaji ili kuweza kuendelea na kuwa wachimbaji wakati na hatimaye tukawa wachimbaji wakubwa ni swala la mikopo. Na kwa nini wachimbaji wanashindwa kupata mikopo na mabenki yanashindwa kutuamini? Ni kwamba hatuna taarifa sahihi. Kwa kupitia taasisi hii ya uhamasishaji na uwazi wa madini, tukishakuwa tuko wazi, maana yake ni kwamba taarifa zako zitakuwa ziko wazi. Itakuwa ni kama supporting document ya kukuonyesha wewe kwamba unakopesheka, kwa sababu hata taasisi ya serikali kama TET inakutambua kwamba ulizalisha, baada ya kubaki na zile historia kwamba walizalisha sana mwaka jana, ziko wapi? Kwa kupitia TET naamini kwamba tukijipanga vizuri na tukipata ushauri mzuri kutoka TET na mambo yetu yakawa wazi, na hakikisha kwamba hata hii tunahangaika nayo ya mikopo mabenki yataweza kutukopesha na hatimaye tutatoka kwenye uchimbaji mdogo na kwenda kwenye uchimbaji wa kati na sio na hatimaye tukawa ni wachimbaji wakubwa, na sisi tukajiita kina Barrick, kina GGM. Sasa hatimaye kina Maswenya na nyinyi mkawa ma GGM, lakini iwe GGM lazima muwe kwenye uwajibikaji. Kwa hiyo nirudie kusema tu kwamba naendelea kuwapongeza TET, mtendaji mkuu, na kuamini sana. Ingawaje wachimbaji wamelalamika sana baada ya wewe kuja huku, lakini nikuhakikishie tu kwamba hata hapo ulipo tutaendelea kushirikiana. Serikali yetu ina nia njema na TET tunaomba ushirikiano huu uendelee kushirikiana na FEMATA na hatimaye tuweze kuwa wawazi kwenye uchimbaji, hatimaye tuweze kukopesheka.
Na kupitia hili jukwaa la TEITI, ni waombe mabenki pia kupitia TEITI wanaweza kupata information nyingi sana kwa wachimbaji na tofauti na sehemu nyingine. Na STAMICO wameanza, naamini kwamba akiunganisha nguvu na TEITI information za wachimbaji zitakuwa ziko wazi. Lakini kuhakikishia TEITI kwamba sisi na wenyewe tumekuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na database ambayo tunafikiria kuhesabu wachimbaji wetu, na nakuhakikishia kwamba baada ya mkutano huu tutakuwa na vitambulisho kwa wachimbaji wetu ambao vitakuwa na benefit nyingi. Kwanza utakuwa unajua mchimbaji anafanya nini, lakini anapatikana wapi na taarifa zake zikoje.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.